Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعة. ربنا سبحانه وتعالى يقول في محكم العزيز: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا la nudhi'u ajra man ahsana amala. Waja wa Allah, sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee kipenzi chetu Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamun alayhi. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'a, na kuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Allaha shadidul iqab. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, lakini na vile Mwenyezi Mungu ni ghafurur rahim, pia Mwenyezi Mungu ni mwenye msamaha kwa waja wake. Rabbuna subhanahu wa ta'ala yaqulu fi mahkam al-aziz la yuakhidhuhum bima kasabu, lau kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala angeliyachukulia yale ambayo binadamu mnayoyafanya, la ajjala lahumul adhabu, hakuna kiumbe angelibakia hapa duniani. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeharakisha adhabu kwa sisi viumbe. Lakini vile vile Sayyiduna Ali anasema ma nazala bala'un illa bidhambi wama dufia anhu illa bitaubati, mabalaa katika dunia hayawezi kuondoka isipokuwa ni kwa yale sisi binadamu pia tunaomfanyia mwingi wa rehema ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama dufia anhu illa bitaubatin, na haya mabalaa katika dunia hayawezi kuondoka kama nyinyi Waislamu hamtumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha la yu'adhibuna Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini Mwenyezi Mungu asituadhibu? Kwa nini Mwenyezi Mungu asitupi mazito kwa yale ambayo tunayoyafanya? Wa kam min ibadillah, wa kam min ibadillah, wangapi katika waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaabuduna ghaira Allah Subhanahu, ambao wao wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walimadha la yu'adhibuhum Allah Subhanahu, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaadhibu? Li'annahu huwal ghafurur rahim wa annahu huwas sabur. Mwenyezi Mungu ni mwenye msamaha na Mwenyezi Mungu ni mwenye subira kwa waja wake. Limadha la yu'adhibuhum Allah Subhanahu, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaadhibu waja ambao alladhina ya'buduna ghaira Allah wa hatta ba'dhum wallahi ya'buduna aura. Ukiangalia katika dunia kuna baadhi ya waja wa Allah mpaka utupu au uchi wanakwenda kuabudia kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha la yu'adhibuhum Allah Subhanahu, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaadhibu? Li'annahu huwa sabur, Mwenyezi Mungu ni mwenye subira kwa waja wake. Falaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Lau kama si tamko lake Mwenyezi Mungu kutangulia, na tamko lake Mwenyezi Mungu limetangulia ni lipi? Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema inna rahmati sabaqat ghadabi, rehma zangu mimi Allah zimetangulia adhabu yangu. Na tamko lingine ni ile kutangulia uombezi wa Mtume Muhammad. Na uombezi wa Mtume Muhammad umepita sehemu mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuombea umma huu duniani.
Alla yuadhibuna Allah subhanahu wa ta'ala, asituadhibu Mwenyezi Mungu katika hii dunia, na bado kuna uombezi mkubwa ambao utakokuwa siku hiyo ya Kiyama. Mabalaa yanayoteremka haya katika dunia yote hayo ni moja miongoni mwa mitihani yake Allah. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, msidhania kama nyi binadamu mtasema mmemuamini Mwenyezi Mungu na msingizwe katika mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika maulama anasema kullu balai nazala alayka fi dunya yasir, kila aina ya mtihani mwanadamu ukiupata hapa duniani, jua mtihani huo ni mwepesi sana ibadallah. Wa kullu naimi duna aljannati alhaqir, kila aina ya neema mwanadamu uwe nayo hapa duniani, umiliki kila kitu, lakini hiyo neema itakuwa ni mbaya kama mwanadamu utaikosa pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dahdah ibn Ausi mmoja alimwendea katika wanafunzi wake akamwambia, ya Dahdah ibn Aus, akhbirna ma yushawiquna bihi ila aljannati. Ewe Dahdah ibn Ausi, emtueleze kwamba ni kitu kipi ukituambia sisi hicho kitu kitatufurahisha sisi na kupata shauku kwenda kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madha qala lahum? Faqala fiha rasulullah, ndani ya pepo pia kuna Mtume Muhammad. Fahadhihi hiya ni'matun udhma ibadallah, hii ni neema ilikuwa kubwa sana kwenda kukutana na habibuna Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Rabbuna subhanahu yaqulu fi alkhutba, ay khassa alkhutba, khutba yetu nazungumzia ni nini? Ni pale Allah aliposema innal ladhina amanu, hakika wale waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihati, wakathibitisha matendo yao au wakathibitisha imani yao kwa matendo. Imani ya Muislamu inathibitishwa na nini? Na matendo. Na ndio maana Abdullah bin Mazanni akasema walaysa al-iman bitahalli wala bikamal walakinna al-iman ma qarra fi qalbin wa sadaqtahu bil a'mal. Ya subhanallah. Imani ndugu zangu Waislamu, wallahi si mapambo. Imani kwamba labda mtu kavaa kanzu kubwa, joho kama hili, ukajiita kwamba eti wewe ndio una imani sana, au wewe kila siku kwamba ukivaa vilemba vikubwa ndio una imani sana, au labda wewe ukafuga ndevu sana kuonekana wewe ndio una imani kubwa sana. Yawezekana ukafuga ndevu ukakata kanzu ukawa na bendera kubwa, akawa hakuna mtu mshenzi duniani kama wewe. Wakam wangapi katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanavaa mavazi, lakini hayo mavazi yao ndio wanakwenda kufanya ujambazi, wanaiba, wananyang'anya na kila aina mabaya. Al-imanu ma qarra fi qalbi, huu moyo wako ndio utaonesha imani yako. Wa sadaqtahu bil a'mali, yale matendo yako ndiyo atakuja kuthibitisha imani yako wewe kama kweli ni Muislamu. Na ndio maana Bi Aisha hina suilat, alipoulizwa Bi Aisha, akhbirna ani akhlaqi nabina Muhammad, Aisha, emtueleze kunako tabia za mtume. Wewe mtume ndiyo alikuwa mme wako, umeishi naye, umekaa naye kitandani, wamjua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Akhbirna an akhlaqihi, emtueleze tabia za mtume ni nini? Ish madha qalat bi Aisha? Faqalat inna khulqahu alquran, tabia za mtume unavyoiona Qurani ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Qurani inakataa zina, Qurani imepiga vita dhulma, Qurani inakataa riba, Qurani inakataa kuvunja udugu, Qurani hathan alaina an naduma bi'amali saliha. Qurani inatuhimiza kila siku tuwe bene tena Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na Mwenyezi Mungu ndio kuna kwenye mafanikio. Kuwa na Allah, hatuhitaji sisi kutumia nguvu, kutumia kadha wa kadha, kutumia silaha, lakini tukiwa na Allah wallahi nusra tutaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna jundana lahumul ghalibun, jeshi la Allah ndilo lenye kushinda. Undur ikhwanana fi Palestine, tazama ndugu zetu wa Palestine, kam min alqumbulat wal masakhir, angalia kwamba makombora yanayopigwa, mabomu yanayopigwa. Wallahi ukiangalia, siku moja nimekutana na balozi wa Palestine, ananiambia yale mabomu yanayopigwa Hiroshima, yaliyopigwa Hiroshima miaka hiyo, wanasema ni nusu ya mabomu yanayopigwa ndani ya Palestine. Kwa nini watu wasiwe wamekwisha? Hawa watu imani zao ni thabiti kwa Allah. Wa inna jundana lahumul ghalibun, jeshi la Allah lipo katika nini? Katika ulinzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Muhammad Ibn Badis aywa hafidhahullah anasema idha kana Allahu ma'aka faman alayka wa idha hafidhaka Allahu faman yadhurruka wa idha takhalla Allahu anka faqad aslamaka ila aduwika. Haya ni maneno mazito sana Muislamu. Allah akiwa na wewe, nani ambaye anaweza kukumaliza? Kwa nini taifa la Palestina mpaka leo lisiishi? Liannahum Kwa sababu hawa watu wao wapo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, imani zao zimethibitishwa na matendo yao. Imani ikithibitishwa na matendo, nini Mwenyezi Mungu anachokupa? Rabbuna subhanahu yaqul madha, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika sisi hatutopoteza malipo kwa kila atakayefanya vizuri. Unaona, ahsan hii ni ismu tafdhil. Ukirejea katika suratul Mulk, ايش ماذا يقول subhana, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum madha ahsanu amala. Ni kuwa na matendo mema tu, huu ndio ujanja. Ni kuwa na matendo mazuri, huu ndio ujanja. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani vipi? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah, Mwenyezi Mungu anasema almalu, mali, walbanuna, na watoto. Al-Imam Sha'rawi rahimahullah anasema katika tafsiri hii aya, kudimat almalu ala albanin, imetangulizwa mali ala albanin, kwa watoto. Almalu walbanuna, walimadha lam yaqul albanuna walmalu wa qudimat almalu ala albanin? Kwa nini mtoto umetangulizwa mbele ya mali? Kwa nini mali imetangulizwa kabla ya nani? Ya mwanadamu. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto Waislamu ni mapambo tu katika maisha duniani. Leo mali ipo, kesho hakuna. Mmoja katika wasemaji asema, wala tajmaa min almali, usikusanye wewe mali nyingi mwanadamu, mali hiyo ukajiwekea wewe ikawa nyingi sana. Kwa nini? Fa innal mala, hakika mali hii, mali unaiona wewe ina kanuni mbili, imma mali ikaondoka ikakuacha wewe fakiri, au wewe ukafa ukaiacha mali, itarithiwa na wale watu ambao ulikuwa hutarajiwi. Yawezekana mtaani kuna kijana ulikuwa unamchukia, humpendi, na ndiye ambaye akaenda kulalia kitanda chako cha thamani. Almalu walbanuna, qudimat almal, imetangulizwa mali, mwanadamu kacheleshwa. Kwa nini? Kwa sababu kwamba inna likulli linsani yamliku almala, kila mwanadamu anamiliki mali. Ile fulana yako au t-shirt yako umenunua shilingi 50 au umenunua 1000, ile ni mali. Hii kanzu yako ulivaa ni nini? Ni mali. Kwamba masufuria yako nyumbani ni nini? Ni mali. Pia hata mke wako ni mali yako. Hukumwoa mke isipokuwa ulilipa mali ndio ukapata mke. Walbanuna, watoto, hibatu min Allahi subhana, watoto ni zawadi yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika matajiri wamemiliki mali, walikuwa ni matajiri, wakatafuta watoto, wakatafuta kila aina mbinu wapate watoto, matu wakafa bila kuwa na mali, wakafa bila kuwa na nini? Na watoto, kuonesha kwamba watoto ni zawadi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mungu mwisho akasemaje? Walbaqiyatun as-salihatu. Ujanja mwanadamu ni kubakia na matendo yaliyokuwa mema. Innal ladhina amanu wa amilu salihati. Ujanja mwanadamu ni kufanya matendo yaliyokuwa mema. Ukirejea katika Al-Muwatta ya Imam Al-Malik rahimahullah, alipoifasiri aya hii aliposema walbaqiyatun as-salihatu hunna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya ndio maneno ambayo mwanadamu atakayobaki nayo katika maisha yako. Haya ndio atakwenda kubeba mizani yako kaburini. Haya ndio atakwenda kusimama katika mizani yako siku ya Kiyama. Walbaqiyatun as-salihatu. Tubaki na matendo mema. Kesho hija ipo mbele yetu, hija kesho ipo hapo, na tayari kwamba huu ni mwezi wa nini? Wa Dhulqa'd. Leo tunayo tarehe 1, na Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, nyinyi Waislamu, ili Allah athibitishe imani zenu, kuna matendo Mungu amekupeni. Kakupeni Ramadhani, mmefungwa Ramadhani, mmekuja sita za Shawwal, kuna siku sita hapa mpewa Dhulqa'd. Ni mwezi wa kujiandaa kwenda katika ibada ambayo ni ruknun min arkani lislam, ni nguzo miongoni katika nguzo za nini? Ya nguzo za Uislamu. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba hii hija ndugu zangu Waislamu ni ruknun, ni nguzo kubwa sana katika nguzo za Uislamu.
Na maulama wanasema kullu man adraka ibadatan, kila ambaye alidiriki ibada ya hija akaitazama Alkaaba, basi sura yake itabaki katika Alkaaba, na ile Alkaaba na Hajar al-Aswad ya subhanallah, ile Hajar al-Aswad itapewa ndimi siku ya Kiyama, itakuja kuzungumza, ya Rabbi, fulani ibn fulani alikuja kudiriki ibada. Subhanallah, kuna utamu kama huwa ibadallah. Lile jiwe la Hajarul Aswad umelitazama, litapewa ndimi siku ya Kiyama, litakuja kutoa ushahidi wako wewe katika ibada yako. Sasa fahanian alaikum ibadallah, lazima tufanye jitihada, kwa sababu ibada iliyokuwepo mbele ni ibada kubwa sana na ibada iliyokuwa nzito, na ndio Allah akasema faman kafara, yule ambaye atakayeipinga. Alkufru laysa alkufru maana huna kufru imekuja katika sehemu hii, sio kufrun ala maana al-i'tiqad. Kuna yule mtu ambaye anaweza akaikufuru ibada ya hija kwa zile neema alizokupa Allah, ukashindwa kuzitumia katika yale ambayo ma yuhibbu Allah subhanahu wa yarda, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyapenda na yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayoridhia. Neema alikupa Mwenyezi Mungu ibadallah, kuitumia katika taati zake Mwenyezi Mungu. Maulama wanasema hii ni moja miongoni mwa neema kubwa ya kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amekupa mali, mali yako kasema hii mali Allah amenipa ili nioneshe shukrani yangu kwa Allah na kwenda kukamilisha ibada ya nini? Ibada ya hija. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah ana maneno anasema, law ruzika al-abdu ad-dunya wa ma fiha thumma qala alhamdulillah lakana ilhamu Allah lahu bilhamdi khairu min ad-dunya wa ma fiha lianna thawab ad-dunya yazul wa thawab al-akhirah madha yabqa. Subhanallah. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi anasema lau ruzika al-abdu ad-dunya wa ma fiha, hii dunia Mungu akupe wewe mtu mmoja na kila kilichomo ndani ya dunia vyote vio vyako. Kuanzia sisi binadamu, Mungu akupe wewe wa kwako, maiti wewe wa kwako, mali ziwe zako, na kila kitu Mungu akupe wewe mja mmoja. Subhanallah. Thumma qala alhamdulillah, kisha akapatikana mtu mwingine akasema alhamdulillah, namshukuru Allah kwa neema tu ya afya alionipa. Lakana ilhamu Allahu lahu bilhamdi, wallahi furaha yake Mungu itakuwa ni kwa yule aliyesema tu alhamdulillah. Lianna naima dunya yazul, kila aina ya neema mwanadamu aliyokuwa nayo duniani lazima itaondoka. Mmoja katika wasemaji pia akasema undhur liman malaka dunya biajma'iha hal raha minha bighairi qutni wal kafani. Mtazame mtu aliyependa dunia kaondoka vipi duniani? Hakuondoka duniani zaidi ya vitu viwili, ni zawadi ya kutiwa pamba mpaka sehemu yake ya siri na kuingizwa ndani ya sanda, ndicho ambacho tutaenda nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina amanu, hakika ambao walimuamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihati, wakathibitisha imani zao kwa matendo mema, matendo mazuri, matendo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Famadha yaqulu subhanahu, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Hiyo amali yako ukiifanya vizuri, Mungu anasema mimi Allah sintoipoteza amali yako, na amali yako nitakulipa siku hiyo ya Kiyama. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Iqadhul Himam ana maneno pia anasema, innama ja'ala Allahu al-akhiratan mahallan jazaan ibadihi almu'minin. Hiyo akhira Mungu ameitayarisha ni kwa sababu ya kwenda kukulipeni nyinyi Waislamu. Limadha? Kwa nini? Nasema lianna dunya la tasau ma yuridu an yutiahu Allah subhanahu. Hii dunia haina uwezo wa kubeba malipo anayotaka Allah kukulipeni nyinyi. Kwa nini? Dunia ina sifa ya alfanau, dunia ina sifa ya kuondoka na kufa. Mwanadamu hawezi kupewa neema za akhira hapa duniani kwa sababu mwanadamu ana sifa ya kufa na kuexpire. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Emtazama mzee ambaye alikuwa na miaka 60, miaka 70, mchukue na kijana ambaye alikuwa na miaka mingapi? 20. Hawawezi kuwa sawa. Huyu mzee tayari kashaingia kwenye expire dates. Mmoja katika wasemaji akasema thalathatu laysa alaihinna iyab, mambo matatu akishaondoka kwa mwanadamu hayarudi. Aljamalu, uzuri. Mzee mwenye miaka 60 ajitazame kwenye kioo, kuna wakati anaweza akaogopa akajua, hii sura yangu hata mke wangu anaweza akanikimbia. Aljamalu, uzuri ukishaondoka huwa haurejei. Subhanallah. Ashabab, ujana. Ujana ukishaondoka huwa haurudi. Huu ujana wako watumikie katika kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Almutanab, mmoja katika mashekh Anazungumza kaoa mke mdogo, yeye akiwa na miaka zaidi ya 70 80 huko, akawa ni mwenye furaha. Mzee yule ameingia usiku amelala, na sisi twajua kwamba idha jana lailu, unapoingia usiku kwa kijana ambaye alikuwa barobaro, kijana mwenye nguvu, siku jambo la kwanza usemaga ya lailatul, usema kwanza usiku uwe mrefu. Vijana wa leo huwa wanachukua mpaka ile vumbi ya Kongo ati wanakuwa nayo mifukoni. Ya subhanallah. Kijana husema wa ya subha la tatlu, hapendi hata asubuhi ije, kwamba anafunga milango yote kwa sababu ule ujana unafanya nini? Unamwambia, si ndio? Sasa mzee huyu kaoa akiwa na miaka 80, binti akiwa na miaka 20, anaamka asubuhi, mzee analia. Aulizwa mzee, kwa nini unalia? Anasema laitama ya shababa, laitama ya shababa yaudu yauman fa ukhbiruhu bima faala almashibu, wallahi ujana ungelikuwa unarudi basi ningeuambia jana uzee nini umenifanya usiku. Ibada fanyeni katika ujana, innal ladhina amanu wa amilu salihat, fanyeni ibada katika ujana. Thibitisheni Waislamu imani zenu kwa matendo yaliokuwa mazuri. Fajawabu madha subhanahu yaqulu inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, Mungu hapotezi malipo yako. Ukifanya vizuri malipo yako utayakuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, tunamalizia khutba yetu ya pili kiufupi. Yaqul Hasan al-Basri rahimahullah. Hasan al-Basri ana maneno anasema, almu'minu fi dunya kaasiri yas'a fi fakkaki raqabati la ya'manu shay'an hatta yalqa Allah subhanahu. Maneno mazuri sana Waislamu. Anasema almu'min, muumini wa kweli aliyemuamini Allah akajua kwamba ipo siku atakutana na Allah na ipo siku atasimama akiwa peku uchi mbele ya Allah, kisha Mwenyezi Mungu atamuuliza maswali. Almu'min. Sasa huyo muumini mwenye akili ya namna hiyo, yasaa fi fakaki rakbati, siku zote kwamba hawezi kuwa na amani katika dunia, anakuwa mfano wake kaasiri yasaa fi fakaki rakbati, anakuwa ni kama teka aliotekwa vitani. Huyu tekwa aliotekwa vitani kila wakati hutafuta njia ya kujikomboa kutoka kwa maadui. Allah la yamanu, hawezi kuwa na amani katika maisha duniani hata yalqa Allah, mpaka atakapokutana na Allah. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia, ya abdi udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud lahum ma yashauna fiha wa ladaina mazid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muumini wa kweli hawezi kuwa na amani katika dunia. Kwa nini? Jambo la kwanza, najua fihi yaumun, kuna siku ambayo utakutana naye malakul maut, na hakuna uzito mwanadamu atakaopata kama uzito wa roho yako kutolewa. Qatlu nafsul mu'min, ile nafsi ya muumini aliyomuamini Allah inapotolewa na malakul mauti ni sawasawa na mtu upigwe mapanga 100 ukiwa katika uhai wako. Utakuwa na amani vipi katika maisha ilhali unajua kuna malakul mauti mbele yako? Muumini wa kweli hawezi kujua, hawezi kuwa na amani katika dunia kwa sababu anajua ipo siku atavuliwa nguo zake, na baada ya hapo ataingizwa ndani ya sanda, na baada ya hapo atakwenda kuwekwa chini ya ardhi. Hawezi kuwa na amani huyu muumini, isipokuwa ni lazima atadili na Mola wake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muumini mwenye akili hawezi kuwa na hamasa ya maisha duniani ilhali anajua hunaka fihi sualu baina almalakaini, anajua kuna maswali kaburini, na malaika hao watakapomuuliza maswali, ile spichi yake atakayotoa ndio spichi itakayokwenda kumtetea siku hiyo ya Kiyama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Almu'min, muumini mwenye akili siku zote hawezi kuwa na amani katika maisha duniani, ila hali ajua kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad ahsahum Wa'addahum adda in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abdan, kwamba anajua matendo yangu yote, zile zina zangu nilizozini kuanzia miaka 20 ninazo. Utakuwa na amani vipi katika maisha yako haya? Almu'minu la ya'manu. Hasan Basri huyo, muumini hawezi kuwa na amani katika maisha haya duniani. Kwa nini? Anakuwa mfano wake kaasiri yasaa fi fakati rakbatihi, anakuwa kama teka au aliotekwa vitani. Teka aliotekwa vitani hawezi kuwa na amani. Waislamu, ajua muda wowote na hukumiwa kuuawa. Yasaa, anakuwa mbio kutafuta njia za kujikomboa. La yaamanu, hawezi kuwa na amani muumini wa kweli, hata yalqa Allah, mpaka atakapokwenda kukutana na Allah. Kisha Mungu amwambia, ya abdi, ewe mja wangu, udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud, leo ingia kwa amani na leo utakaa milele. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, leo kila unachokitaka mimi Allah nitakupa na bado utakuwa una ziada mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, ndio hotuba yetu. Kwa Muislamu, imani yako thibitisha kwa matendo yako. Ibada ya hija ipo mbele, ibada ya sala tunazo, tuna wazazi wetu pia sisi tunao. Yote haya ni katika amalu saliha, tuwafanyie wema wazazi wetu. Leo sisi tuna ndugu zetu, yule ambaye mwenye kukata udugu kati ya Muislamu kwa Muislamu, thalathun la yukallimuhum Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama, watu aina tatu Mungu hatuwazungumze siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala Mungu hatuwatakasa, wala hum adhabun alim, wana wao adhabu kali. Miongoni mwa watu hao watatu ni nani? Ni yule ni qati'ur rahimi, yule mwenye kukata udugu. Zote hizi ni katika amalu salih. Tunge udugu wetu, tupendane Waislamu, tuwe na itisam, tuwe tuna umoja, annaduma bi amali saliha, tudumu katika matendo mazuri, matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapenda, na matendo hayo itakuwa ni sababu ya sisi kupata ridwanullah, kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulkhas al-khutba, innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao wameamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, wakathibitisha imani zao kwa matendo yao. Malipo, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, Mungu hatopoteza malipo kwa kila atakayefanya vizuri. Tukazungumza hapo mwanzo, limadha la yu'adhibuna Allahu subhana, kwa nini Mwenyezi Mungu asituadhibu katika dunia hii halhali sisi kila siku tunamkosea Allah, tunamfanyia mabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema Rabbuna subhanahu as-sabur, Mwenyezi Mungu ni mwenye subira. Kwa nini? Kwa nani? Kwa waja wake. Lau Mungu angeliachukulia yale tunayafanya sisi binadamu, basi hata hayo tunaona uko yanatokea ya mvua, kila kitu, mbona ingekuwa naipati gazeti, nani angebakia katika mgongo wa ardhi huu? Innama nahnu indana dhamanat min rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolia na pale Allah akamwambia, ya Muhammad, inna, hakika sisi hatutowaadhibu watu wako na wala hatutoteremsha adhabu. Mangapi tunafanya makubwa na mazito leo, tumehalalisha mpaka ndoa za wanaume kwa wanamume. Kuna dhambi nzito kama hiyo, ibadallah. Leo utaangalia kwamba biashara ya wanawake kusagana imekuwa ni kubwa na inakwenda mbali zaidi. Limadha la yuadhibuna Allah subhanahu, kwa nini Mwenyezi Mungu asituadhibu? Tukasema walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizama wa ajalun musamma. Limetangulia tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala. Tamko lake ni lipi? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, huruma yake imetangulia ghadhabu yake. Na pia tamko limetangulia kwa Allah ni lipi? Ni Mwenyezi Mungu kutoa dhamana kwa sababu ya Mtume Muhammad. Na la tatu ni sisi kufanya wingi wa kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma nazala bala'un illa bidhambi, balaa haliji duniani ni madhambi mtakayofanya nyinyi Waislamu. Wama dufia anhu illa bitaubati, mabalaa hatuwezi kuyaondosha kwa kusema bana wale waliopata adhabu hizo za maji kadha wa kadha, poleni. Ni lazima tuwahimize warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi pia tumrejee nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة الجليل، منهم سيدنا أبا بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب وعلى سائر صحابة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، واجعلهم نصرا عزيزا يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
الله.